Kwa upande wa mrembo Amina kutokea Kenya, sasa hivi kilichobaki wanasema kama umemwaga mboga acha sisi tumwage ugali. Nafikiri ni wakati mzuri pia wa Alikiba kufanya maamuzi ya kutoa talaka na kila mtu akachukua 50 zake, kwa kuwa mrembo Amina tayari ameanza kucontrol maisha yake vile ambavyo yeye anataka. Nafikiri pia sio siri tena kati ya kinachoendelea kwa mrembo huyu Amina kutokea Kenya na mzee baba Fally Ipupa kutokea kule Bamutu Bakongo Bakorokota benyewe Kunyavu. Hii ni habari ambayo tulianza kuizungumzia I think kama wiki moja iliyopita kwamba imekuwa inasemekana na kusadikika kuwa mrembo huyu Amina aliyezaa na baba yetu bwana kutokea hapa Bongo Tanzania, baba ya muziki Alikiba, eti ana mahusiano na mtu mzima Fally Ipupa kutokea huko Kongo. Nitakujuza jibu la Amina leo alilolitoa baada ya baadhi ya watu kumuuliza kwamba hivi ni kwa nini umekuwa ukitoka na Fally Ipupa, na wengine wakiuliza ni kweli je, mnatoka pamoja? Amina amejibu leo bana kwa mara ya kwanza. Hii ni wiki ama ni time ambayo wanakumbuka zimepita siku kadhaa nyuma, mrembo Amina alimwambia Alikiba hahitaji kuendelea kuishi kwenye kimvuli cha ndoa wakati ndoa yenyewe in short haipo, eti kwa kulinda brandi ya mtu, kumheshimisha mtu, na wakati ndoa yenyewe hata haioni. Sasa alisema anahitaji taraka kutoka kwa King Kiba. Alikiba alichoamua kukifanya ni kuendelea kutafuta suluhu ya kumaliza tofauti zake yeye pamoja na Amina ili waweze kurudi kwenye maisha yao ya zamani na kuondoa zile sintofahamu. Moja kati ya ujumbe mkubwa uliotrend siku ya juzi ni pale ambapo mrembo Amina aliamua kumtaka Diamond Platnumz aombe msamaha kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kumfungulia mashtaka mahakamani kwa kile alichodai ni kumchafulia CV yake. Na baadaye Diamond Platnumz alijibu simple tu kwamba bwana, mimi Amina nilikuwa namuongelea hata sio wewe. Wewe ulijuaje kama ni wewe bana? Jamaa noma sana. Na ukizingatia hiyo wiki pia kuna story watu walikuwa wanaamini kwamba huenda Diamond Platnumz na Amina waliwahi kukutana kimwili miezi kadhaa iliyopita huko nyuma. Kiukweli niseme moja kati ya warembo na wanawake ambao walijitunzia heshima ya katika mambo ya kimahusiano ni pamoja na Amina. Hakuwahi kuwa na hizo skendo, ila kwa sababu amejiingiza kwenye maisha ya watu maarufu, haya ndio yanayomkuta. Sasa hivi inatajwa kwamba yeye na bwana Fally Ipupa wamekuwa na mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Wiki hii iliyopita kulikuwa kuna kitu kinaendelea kwenye peji ya Amina pamoja na Fally Ipupa. Fally pia Nangaye alijitahidi kumposti Amina kwenye Instagram account yake. Just imagine tu, eti for love. Lakini Amina pia alikuwa akiendelea kujibu mapigo kwa kumposti. Alikuwa akimposti pia bwana Fally Ipupa kwenye Instagram account ya kwake. Hii ni wiki ambayo watu walikuwa wanajiuliza what is going on. Hili ni jibu alilolitoa mrembo Amina baada ya kuulizwa sana kuhusiana na hili jambo. Amina bwana alisema hivi. Ngoja kwanza nisome huu ujumbe wa huyu mdau pia aliyosogeza hii story, halafu utanielewa mbele hapo. Hii story imekaa hivi. Kuna sehemu ambapo pia kuna watu walikuwa wanateta kuhusu huduma ya mrembo Amina na Fally Ipupa. Zeni Amina alipoulizwa na wadau kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ameshindwa kukataa hili jambo ama kumkataa Fally kwamba wana mahusiano, lakini pia amemwambia huyu mdau aliyetoa hii siri kwamba bwana, kama unaona poa, mwaga mchele wote, usiwape vitu nusunusu. So huyu ni Amina, ameruhusu kwa huyu ambaye amehoji hili swali na amesema pia kwamba anafahamu kinachoendelea kati ya baina ya Fally Ipupa pamoja na mrembo Amina. Amina amemwambia hivi, kama unafahamu kwa sasa hivi sina muda wa kukataa chochote, ila nakuruhusu mwaga mchele tu watu wafurahi, maana hata hiyo ndoa yeye na Alikiba si ndoa tena. Kwa hali hii iliyofikia hapa, mimi ni mshauri tu bwana King Kiba achague moja. Akubali tu kwamba maji yamemwagika yazoreki, yeye atoe taraka. Wanakuelekea siku nzuri tena. Nafikiri mrembo Amina ameona hata kama ni saa mimi natajwa kuwa mke wa mtu lakini ndoa siioni, na mzee baba yeye anaendelea kunipiga mimi matukio, basi ngoja nifanye hivi mimi niendelee pia na maisha yangu humu humu kwenye ndoa kama yeye anavyofanya bwana Kiba, halafu mbele huko si ndio itajulikana talaka ipo au haipo.
Inawezekana ikawa hivyo bana. Bandugu, hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba kwa maana ya SMBA. Tutaonana baada ya dakika kadhaa, nitakuwa nimerudi hapa hapa Hot Chamber. Hii story nilonayo, don't plan to miss that.